Daktari, nakutana na changamoto nyingi sana nikiwa na matakwa ya kuweka nafuu kwa kila mgonjwa. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo na kukaribisha katika somo langu hili fupi tu siku ya leo. Jamii inakosa elimu ya chakula na maradhi. Jinsi gani chakula unachokula kinahusiana na maradhi ambayo yanakusumbua? Watu wengi hawana utambuzi huo. Naweza nikakupa mfano. Kama daktari nikiwa nimemlaza mgonjwa ambaye anaharisha, labda anatapika, huyo ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo nikiwa nimemlaza kwenye wodi ya watoto, natarajia nikimwandikia dawa zangu kesho na kesho kutwa apate nafuu. Kama alikuwa anaharisha mara 12 kwa siku, kuharisha kuende kunapungua kadiri siku zinavyoenda. Kibaya zaidi, mtoto kadiri siku zinavyoenda anaendelea kuharisha zaidi na zaidi. Hii inasababishwa nini? Inasababishwa pia, yaweza kuwa familia hawajui chakula ambacho mtoto anatakiwa apewe wodini. Ndugu wanaenda na soda, ndugu wanaenda na biskuti, ndugu wanaenda na popcorn, ndugu wanaenda na ice cream, ndugu wanaenda na juisi za embe, za papai, za nanasi. Mtoto ataendelea kuharisha na kuharisha kwa sababu vitu vyenye sukari vinasababisha osmotic diarrhea. Kwa hiyo utakuwa na matarajio daktari mgonjwa wako aimprove kutokana na dawa ambazo unatoa, lakini usipowashauri vizuri walezi, utakuta mgonjwa wako anaendelea vibaya kesho yake. Ili kuweza kudhibiti hilo, daktari lazima utoe maelekezo. Chukua mfano, mgonjwa mwenye kisukari. Wewe daktari unampa dawa ambazo zinaenda kushusha sukari, lakini ndugu wanakuja wamebebelea chakula ambacho kinapandisha sukari. Hiyo vuta ni kuvute, matokeo yake mgonjwa atachelewa kupata nafuu. Kwa hiyo chukua mfano wewe baba, mama anapoandaa chakula, baba una kilo 120, lakini mama anakuandalia pilau, juisi pembeni. Wewe unasema leo nimepiga pilau na juisi ya tende. Nafsi yangu imesuzika sana. Mama watoto unajua kupika, lakini huwezi jua ya kwamba migogoro ya kifamilia ambayo unapitia leo hii ni kwa sababu ya mapishi ya mke wako. Kwa hiyo lengo langu kuandika kitabu cha sayansi ya mapishi, nilitaka nikufundishe wewe mwanamke, wewe baba, utambuzi wa sayansi ya vyakula, elimu ya vyakula, jinsi gani inahusiana na maradhi ya kifamilia. Kwa hiyo ukitaka kuikinga familia yako, nikasema ni sharti kila Mtanzania ajue sayansi ya mapishi. Ukiwa na kitambi, ujue namna gani ya kumpikia mumeo apungue kitambi. Kama mume wako ana kisukari, wewe mama ujue namna ya kumpikia chakula mume wako ili kitambi kiondoke, ili kisukari kiondoke. Kama nguvu za kiume zimepungua, ujue mama jinsi ya kupika ili uweze kuondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, mfurahie tendo la ndoa katika familia. Kama mama homoni zako zimevurugika na umenenepa, hujipendi, ujue namna ya kurudisha muonekano wako barabarani na homoni zako zikae vizuri. Lengo langu nilitaka nikufundishe nyenzo moja inaitwa sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi ni nini? Sayansi ya mapishi ni kifurushi, ni package yenye elimu ya vyakula. Yaani elimu ya vyakula. Nilitaka kukufundisha uwe na utambuzi mkubwa juu ya sayansi ya vyakula. Yaani ujue namna ya kuvichanganua vyakula, ujue namna ya kuvipangilia vyakula. Kwa hiyo watu wengi wana mtizamo hasi. Mfano, Ukiambiwa matunda ni mazuri kwa afya, yeye anafikiria hata ukijaza bakuli zima matunda utaenda kupata afya njema. Hapana. Kama una uzito mkubwa, matunda mengi yanaweza kukuathiri. Kama wewe una kisukari, matunda mengi yanaweza kukuathiri. Kwa hiyo tunatakiwa tukufundishe wakati gani unatakiwa utumie matunda fulani na wakati gani unatakiwa utumie matunda fulani. Wakati gani unatakiwa ule chakula chenye mpangilio huu, wakati gani unatakiwa ule chakula cha namna hii. Utambuzi wa namna hiyo, uhusiano kati ya afya yako na chakula, ndio tunaita sayansi ya vyakula, sayansi ya mapishi. Pia sayansi ya mapishi inajumuisha elimu ya manunuzi. Unapoenda supermarket, unapoenda sokoni, huwa nikitizama mtu ukimwangalia kile anachosukuma kwenye troli lake na muonekano wake na watoto wake alioambatana nao, unajua tu huyu baba na huyu mama anakosa elimu ya manunuzi, hana sayansi ya manunuzi. Kila anachonyanyua kuchukua kwenye shelf na kuweka kwenye kikapu, hajui kinaenda kumwathiri vipi. Unakuta kila alichokinunua na muonekano wake, kwa haraka haraka tu unajua huyu hana elimu ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo lengo la hiki kitabu ni kukupa elimu sahihi namna ya kufanya manunuzi nyumbani, namna ya kufanya manunuzi ya chakula unachopika jikoni. Ndio maana katika ofisi yetu ya sayansi ya mapishi tumekuwa tukifundisha sana namna ya kufanya manunuzi. Kwa hiyo ukifika katika ofisi yetu Healthy Eating Academy, tutakufundisha namna ya kufanya manunuzi. Hii ni janga la kitaifa. Watu hawajui kwamba ukinunua hiki chakula kinaenda kujenga, ukinunua hiki chakula kitabomoa. Kwa hiyo sasa tunaenda kukufundisha vyakula ambavyo vitaimarisha afya yako kwa kutumia kitabu cha sayansi ya mapishi. Kitabu hiki pia kinafundisha jinsi ya kupanga chakula chako kwenye sahani yako. Ujue ya kwamba nikiweka samaki hapa natakiwa niweke na nini na nini na nini. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu tumefundisha pia jinsi ya kupanga chakula chako kwenye sahani ili uweze kupona maradhi, ili uweze kudhibiti uzito wako, kisukari, shinikizo la damu na maradhi mengine mengi. Kwa hiyo Watanzania wengi hawajui namna ya kupangilia chakula. Wanakula hovyo bila mpangilio. Unaweza ukala chakula bora ambacho nimekitamka kwenye sayansi ya mapishi, lakini ukakosea kwenye kupangilia. Hili ni janga ambalo linaweza kukuibulia maradhi mengine. Kwa hiyo lazima tujue jinsi ya kupangilia chakula. Lakini pia kile chakula ulichokinunua sokoni, lazima ujue namna ya kukipika jikoni, namna ya kukiandaa jikoni. Unaweza ukakosea kwenye maandalizi. Mfano, naweza nikakupa mfano. Unaweza ukanunua mboga za majani, ukazikatakata, ukaziosha, ukamwaga yale maji. Umemwaga water soluble vitamins ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani. Mfano, unaweza ukanunua mboga za majani, ukazipika kidogo, ukachukua ule mchuzi uliopatikana ukaumwaga, utakuwa umemwaga water soluble vitamins. Utakuwa unakula makapi tu, kwa sababu water soluble vitamins zote zimetoka. Mfano, umeandaa mboga yako ya majani vizuri tu, ukasahau kuweka mafuta ya kutosha, mboga yako ya majani inakuwa haijatimiza lengo la kwenda kufanya umeng'enyaji wa chakula uwe katika ufanisi mzuri. Kwa hiyo lengo letu ni kukufundisha pia namna ya kuandaa chakula chako jikoni. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kitabu cha sayansi ya mapishi kinakufundisha sayansi ya vyakula, kinakufundisha sayansi ya manunuzi, kinakufundisha jinsi ya kupika chakula ulichokinunua na chakula kile kiwe ni lishe bora, na jinsi ya kukipangilia chakula chako mezani uweze ukala ukashiba na ukalinda afya yako. Nina matumaini yangu kwamba utahakikisha unasoma hiki kitabu na kukifuatilia. Kitabu hiki kimewakomboa maelfu na maelfu ya Watanzania. Wengine hata siwajui kwa ana kwa ana, sijawahi kukutana nao.
Huwa napokea tu pongezi nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kama na wewe kimekusaidia, naomba comment hapa chini nijue kimekusaidia kukudhibitia maradhi aina gani. Mungu akubariki sana. Subscribe katika chaneli yetu hapo mkono wa kulia chini, ili uwe unapata masomo yetu kila tunapoyaweka hewani. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo.